Ni gemu wameiamua, yani pia popcorn Marumo ameumia. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto. Ndio. Niwaambie tu, wewe ukinuna pasuka. Wewe ukinuna pasuka, Yanga tunaenda hadi finali. Engineer Hersi aliposema unataka lilete kombe la CAF Confederation alikuwa na maana halisi kabisa, na umeshuhudia, umeona watu kipindi cha kwanza wamegafilika. Ndio maana kwenye shairi langu nikakwambia nabii kocha kweli kweli mifumo anaijua. Tumerudi kipindi cha pili, Marumo ameumia, amezabwa goli mbili hoi.
Naam, naam, naam.
Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto.
Hongera sana ndugu yangu.
Nje ya ndani kwetu huko huko, yani huko huko, yani tunapiga ndani, tunapiga nje, sebuleni, ukumbini, chooni, jikoni, tunapiga kote kote.
Kigoma hiyo.
Shindwa. Ila daima mbele nyuma mwiko. South Africa tunaenda kukamilisha ratiba.
South Africa ameenda kushinda goli ngapi?
Hata moja tu, hata sare bila bila inatutosha sisi. Sisi ni semi final. Sisi tumeenda finali. Yaani hii tayari tushaenda finali. Tunamhitaji sisi. Yoyote aje. Yoyote aje. Yoyote aje. Timu nzuri. Timu nzuri. Timu inajipanga kila idara. Kwa sababu mimi najiuliza ndugu zangu Simba, wapinzani wao wanakwama nauli au vipi?
Ya kubwa sana kusaidia Yanga. Kila mtu ameshuhudia mechi hizi na mechi yote ikwisha na kwa anakuwa sana kama last.
Hii ndio kuonyesha kwamba Yanga ni kubwa na Yanga ni moto mkali, na nataka kuhakikishia wana Yanga wenzangu kwamba hivi kwa Madiba kule tunawapiga tena vile vile. Fainali tunakwenda na kikombe kinakuja kwa mama. Leo tumeingiza milioni 20, lakini kwa Madiba nako tunaenda kuingiza milioni 20.
Kwa huko mkienda mtawapiga goli ngapi?
Kule tuna uhakika kuwapiga goli mbili.
Mbili.
Mbili. Leo ilikuwa tuwapige tatu, lakini kule goli tatu zilikuwa za kwao, ila bahati mbaya Mungu amewaokoa leo.
Kwa hiyo katika nusu fainali mkiletewa timu yoyote mtapiga nayo?
Yanga Ni kubwa na Yanga ina uwezo, timu yoyote itakayokuja sisi tunawangoja na tunawapiga.
Ambao tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata tena ushindi au tunapata matokeo yanayotupeleka kwenye fainali. Kwa ni mwanzo mzuri, lakini tunajua shughuli haijaisha bado. Lazima tujitahidi kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao tutacheza ugenini. Kama mlivyoona ni timu nzuri ambayo ina mbinu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza kwao kwa mbinu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yatakayotufikisha kwenye fainali. Mashabiki wa Yanga kusema kweli hatuwadai kitu. Tumewaita na wametuitikia, wamekuja. Wamekuja watu wengi sana uwanjani. Ukizingatia leo ni siku ya kazi, kulikuwa kuna mvua, lakini watu wamejitokeza. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport timu yetu. Wale ambao wanajua sote tutakwenda Afrika Kusini, basi watakobaki waendelee kuiombea timu yao dua nyingi ili tupate nafasi tena ya kushuhudia mchezo mwingine katika uwanja wetu ambao utakuwa mchezo wa fainali. Kwa mashabiki niwape heko, wamefanya kazi kubwa sana.
Shukrani sana. Ni mchezo wa kutumia akili, sio kukurupuka ama nini. Tumetumia akili na tumeweza kupata goli mbili ambazo tunakwenda kuanza nazo.
Na man of the match kwako ni nani?
Kiukweli mimi nampa Mudathir alafu kidogo Morrison. Na
Huko mnakoenda nadhani mtafunga magoli mangapi?
huwezi kusema ni magoli mangapi, unajua mpira ni dakika 90. Hata wao wakifika kwao watahitaji kumiliki mpira, sawa, watatafuta nafasi. Nadhani mmewaona wanapenda sana kukabia juu. Kwa hiyo huwezi kusema ni magoli mangapi, ila sisi tunakwenda, hatuendi kuzuia, ila tunaenda kutafuta ushindi.
Labda kwa upande wako umeupokeaje ushindi huu umeupata leo?
Kwa furaha sana kama unavyoona, kila mmoja kafurahi. Hatukutegemea tutaweza kupata goli mbili, lakini alhamdulillah. Asante.
Asante.
Na yule Bernard ingekuwa tangu mwanzo angechoka, lakini ameingia muda mwafaka, wale watu wameshachoka. Unajua mpira ni ujanja, mpira ni ujanja, na kocha wetu mjanja sana.
Tarabu ya Yanga mzee. Sawa sawa.
Sawa.
Kivumbi na jasho leo.
Kumbe la jasho linahamia kwa Madiba, kumbe la jasho linahamia kwa Madiba. Wajipange vizuri, kaimu muda wowote, hata waseme tufuatane leo. Kwenye time tunakuja kuwachanganya, tumewachekesha, wamechekecheka.
Mchele.
Sisi hawa hatuwezi
Yanga hadi fainali ni Bernard Morrison mzee wa kuchetua na Aziz Ki Stefani gemu ameiamua, yani pia popcorn Marumo ameumia. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto. Ndio. Niwaambie tu, wewe ukinuna pasuka. Wewe ukinuna pasuka, Yanga tunaenda hadi fainali. Engineer Hersi aliposema unataka lilete kombe la CAF Confederation alikuwa na maana halisi kabisa, na umeshuhudia, umeona watu kipindi cha kwanza wamegafilika. Ndio maana kwenye shairi langu nikakwambia nabii kocha kweli kweli mifumo anaijua. Tumerudi kipindi cha pili, Marumo ameumia, amefungwa goli mbili hoi.
Naam, naam, naam.
Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto.
Hongera sana ndugu yangu.